Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Alright bwana, karibu tena na hii ni Sport Leo, na kuwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze, ambapo kwa upande wake ameweza kumkingia kifua nyota au mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Michael Sarpong. Kumbuka Michael Sarpong aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kwa msimu mpya kabisa 2020 2021 kuja kucheza nafasi ya ushambuliaji ambayo iliachwa na David Molinga Falcao, lakini hadi hivi sasa ameweza kupoteza matumaini na mashabiki wa klabu ya Young Africans kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha nyota huyo. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga Cedric Kaze ameweza kumkingia kifua na kusema kwamba nyota huyo hivi karibuni huenda akawa sawa. Basi niweze kukukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa ile maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa anaamini uwezo wa mshambuliaji wake Michael Sarpong ni mkubwa, lakini kwa sasa anakwama kufanya vitu vizuri kutokana na kukosa watu sahihi wa kumpa pasi za mwisho. Ndani ya Ligi Kuu Bara, Sarpong raia wa Ghana ameweza kufunga mabao 4 kati ya 29 ambayo yamefungwa na timu hiyo inayoongoza ligi kuu baada ya kuweza kucheza michezo 18. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Cedric Kaze kwa upande wake aliweza kusema kwamba kwa sasa anapitia kwenye kipindi kigumu kwa kuwa mashabiki wanapenda kumuona akifunga, lakini anashindwa kufunga kwa sababu wapati ile mipira mingi kutoka pembeni, jambo ambalo tunalifanyia kazi. Baada ya muda atakuwa bora na atarejea kwenye ule ubora ambao mimi ninaofahamu kutoka kwake. Wakati unakuja na kila mtu atakubali uwezo wake. Tatizo hilo nimeanza kulifanyia kazi kwa kutengeneza watu sahihi ambao watakuwa wanampa pasi kutoka pembeni. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze akiweza kufunguka kuhusiana na tatizo au butu aliyouona kwa Michael Sarpong, na ameweza kusema kwamba tatizo hilo analifanyia kazi na mashabiki wasubiri, na huenda tukamwona nyota huyo hivi karibuni anaweza kurejea kwenye ubora wake aliokuwa nao pale maeneo ya Rwanda ndani ya klabu ya Rayon Sport Club. Tukisalia kunako klabu hiyo ya Young Africans, tuweze kupitia story moja ambayo hii inahusiana na uongozi wa klabu ya Young Africans, ambapo kwa upande wao wameweza kuwatumia salamu za pongezi viongozi wa klabu hiyo, mshauri mkuu Senzo Mbatha pamoja na mkurugenzi wa uwekezaji wa dhamini wa Yanga kampuni ya GSM Engineer Hersi Said kwa utumishi wao bora ndani ya klabu hiyo. Yanga walifikisha salamu hizo kupitia akaunti zao za kijamii, ambapo walichapisha picha ya viongozi wao wawili wakiwa wamebeba kombe la Mapinduzi na kuambatanisha maneno yafuatayo: mafanikio huanza na uongozi bora na madhubuti, ama kwa hakika nyinyi ni viongozi wa mfano wa kuigwa katika klabu yetu. Chini ya uongozi huo, Yanga imefanikiwa kukata kiu ya muda wa miaka mitatu ya kutoa taji baada ya Jumatano ya wiki hii kuweza kufanikiwa kutangazwa mabingwa wapya wa michuano ya Kombe la Mapinduzi baada ya kuichapa klabu ya Simba kwa changamoto ya mikwaju ya penalti zile, ambapo Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa penalti 4-3.